Kipato huleta majivuno, lakini kwa hawa mastaa bwana wameingia katika nafasi ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha 2024, yani mastaa wenye nyumba kali sana, yani pesa zao walizozipata kwenye mziki basi wameweza kuziinvesti katika nyumba kali. Nikianza na msanii ambaye kwa sasa hivi pengine hasikiki, lakini pia ni miongoni mwa ufuatiliaji mzuri nilioufanya na kufanya investigation ya kina, na hata kwa wale ambao wanajua maisha, yani personal lifestyle ya Ben Pol, yani Ben Poize, yani Bernard Paulo. Huyu bwana ni msanii wa R&B ambaye amekuwa akifanya poa sana kwa kipindi cha nyuma 2016, 2017 mpaka 18 mpaka 19, Ben Pol alikuwa akifanya vizuri sana, lakini katika maisha ambayo amekuwa akiinvest pia sana ni katika nyumba yake, na ni msanii mwenye nyumba kali sana. Amini usiamini, kama unafuatilia na kama unabahatika kuona nyumba ya Ben Pol, basi unaweza ukasema kwamba haya maisha kuna watu wana nyumba kali na wanaishi maisha mazuri, na kwa Kitanzania ni msanii ambaye pia amekuwa akimiliki nyumba kali. Lakini pia msanii mwingine ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, yani ukisikia Komasava Unjani Komovai, yani habari gani? Ni hao, assalamu alaikum kwa mustasi amigo, lakini pia namaste kwa sisi Wahindo ama Wahindi. Pia ni miongoni mwa kijana ambaye anamiliki nyumba kali sana, lakini pia shout out sana zidi kwenda kwake Diamond Platnumz, Simba kama Simba bwana, pia amekuwa na unyama mkali na ududu mwingi sana kwenye kumiliki nyumba kali. Lakini bwana, msanii wa mwisho huyu ni King. Ukisikia King of Bongo Flava, yani King kama King, King Kaka, King Daddy Boy, huyu ni Ali Kiba, Ali Saleh Kiba, yani mnyama kutoka Kariakoo. Ukisikia dabi za Kariakoo zilipozaliwa, basi ni kati ya bifu la Diamond na Ali Kiba, yani kisa PS bwana, eti ndo bifu lao likaanzia hapo. E bwana, nisiongee sana, sema bwana Ali Kiba naye pia ni miongoni mwa mastaa wanaomiliki na kuwa na nyumba kali na mjengo mkali wewe.